Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, karibu katika E-Trending Chamber na sehemu pekee ambayo inakupa opportunity ya kufahamu zile infotainment ambazo zinakuwa zina rise up, ambazo zinakuwa zina trending kwenye digital platform na vitu kaa hizo. E bana, siku ya jana moja kati ya vitu ambavyo vilivyo trend hususan katika upande wa Twitter ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kutweet kwamba angeachilia moja kati ya video zinazopatikana kwenye project yake ya 4, yani First of All. Wote tunafahamu kwamba tayari kupitia EP hiyo ya 4 tumeona video ya Fine ambayo iliachiliwa siku moja baada ya ule usiku wa watching party ya kutazama zile video zote ambazo zinapatikana katika EP yake ya 4, yani First of All. Bonge moja la chupa, shout out kwa director TG Omori aka Boy Director all the way kutokea Nigeria. Video imekaa poa sana. Sasa watu wakawa wanasubiria kwa hamu hiyo video mpya. Kama ya kwanza ilikuwa ni moto, basi itakayofuata nayo itakuwa ni moto vile vile, huku watu wakitengeneza mijadala kwamba hiyo video inayofuata itakuwa ni video ya ngoma ipi, na wengine wakisema kwamba huenda itakuwa ni video na Zuchu kwa sababu ndio ngoma ambayo inafanya poa sana kwenye platform mbalimbali, hususan platform ya YouTube ikiwa na stream kibao. Sasa jana alitweet Diamond Platnumz na kwenye platform mbalimbali za watu ambao wanamsupport Diamond Platnumz waliposti hiyo tweet kwamba angeachilia video kuanzia saa 5, yani katikati ya saa 5 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna kilichoweza kuonekana, hakuna cha video na Diamond hajazungumza kitu chochote kwamba maybe labda kuna jambo gani ambalo limekwamisha kutotoka kwa video nyingine kutoka kwenye project ya 4. Siko peke yangu, niko na Mr. Update Super Tall ambaye tupo hapa, ambaye tutadiscuss kuhusiana na huu mchongo wa Diamond Platnumz kutoachilia video kama alivyo promise mashabiki zake. Mr. Update, huoni kama Diamond Platnumz atakuwa kama amewadisappoint mashabiki zake kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu watu walikuwa wanasubiria kwa hamu sana kwamba video mpya itakuwaje, itakuwa ni vipi, itakuwa ni video wimbo gani?
Kwanza kabla ya yote nilipita kwenye ukurasa rasmi wa WCB Wasafi, nikaenda kuangalia ile screenshot ambayo walipost kutoka Twitter ya msanii wao Diamond Platnumz akiahidi kwamba kutoa video nyingine kutokea kwenye EP ya 4. Ukiangalia pale mashabiki wengi walikuja kucomment baada ya ule muda ambao Diamond Platnumz alikuwa ameahidi kutoa ngoma hiyo, kwamba wengine wanasema Diamond muda umefika, mbona uachii chupa? Wengine wanauliza nini shida, hata kama muda umeenda uliotuahidi, sisi tupo tayari, drop ngoma. Pengine labda itakuwa ni kwa sababu ameona ile video ya Fines mapokezi yake yalikuwa makubwa sana, pengine au aliona kama kutakuwa na muingiliano kama ile promotion ambayo aliifanya kwenye Fine. Ukiangalia director mkubwa TG Omori na yeye alikwenda kutia neno kwenye ile Fine kwamba baada ya Fine Diamond Platnumz atoe Sona au Wanda, ambapo TG Omori ndiye mtu ambaye alikuwa ameishoot ile video ya Fine. Sasa pengine yeye alikuwa anataka arelease, yani amekuwa anashindwa kuelewa ni ngoma ipi ambayo ifuate kutokana na mvutano wa mashabiki wa huku na huku. Kwa Tanzania sisi mashabiki wengi nadhani watakuwa wanaisubiria kwa hamu video ya Zuchu, lakini kwa muziki wa Afrika nzima ambapo sasa hivi ndio tunaangalia soko la muziki kwa huko, kwa sababu sasa hivi muziki kama tunavyojua soon tutakwenda kuona list ya zile ngoma za kutokea Afrobeat ambazo zinakuwa zimeingia kwenye Billboard. Kwa hiyo Diamond Platnumz anakuwa anajiuliza video ipi ambayo aiachie ili aweze kuendana na speed ya game.
Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, anatazamwa zaidi sio tu kwa East Africa, Africa, lakini kidunia kwa ujumla. Kuna watu wanatazama zaidi. Hata ukiangalia namba zake katika platform mbalimbali za music ni namba nzuri, na maana kwamba anatazamwa pia na dunia kiujumla. Hii kudisappoint mashabiki zake, mimi naamini kama ingekuwa kitu kizuri kama angekuja Instagram maybe akapost akapologize na kusema kwamba maybe ni kitu gani ambacho kimekwamisha kwa utokaji wa hiyo video ambayo alipromise kwamba ingetoka, kwa sababu ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana. Huoni kama hajafanya kitu poa sana kukaa kimya while aliahidi mashabiki zake kwamba angeachilia video moja kutoka katika project ya 4?
Hilo hapo tunaweza tukasema ni kuwa disappoint mashabiki, kwa sababu kuna wengine ukiwaambia tu bwana Diamond Platnumz jioni ya leo ataachia video, Wataweka bando, wengine watachoma muda wao, watabuy time ili waweze kuitazama video ya Diamond Platnumz. Lakini vile vile pia duniani Diamond Platnumz anatazamwa na dunia nzima kwa sababu ni msanii ambaye ameenda viral sana. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanafuatilia, na ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter kuna watu wengi ambao wamemfollow, pengine nao walikuwa wanatamani kuona. Ukiangalia amepata following ya mtu kama DJ Khaled, ukicheki amepata following ya mtu kama Davido, ukicheki amepata following ya mtu kama P Diddy pamoja na Wiz Khalifa. Kwa hiyo pengine nao taarifa iliwafikia lakini wakashindwa kuona hicho kitu. Kwa hiyo itakuwa ni nadhani kibiashara haipo vizuri sana.
Kuna baadhi ya mafikirio kidogo, na naamini pia huenda kuna watu wamewaza kama nilivyowaza mimi. Nawaza tu kwamba huenda Diamond Platnumz siku hizi kama amekuwa ni mtu ambaye hapendi sana fujo, yani kwamba anapo arrange jambo lake kwamba ataliachia kwa muda fulani, akiona kama kuna mwingiliano wa vitu fulani fulani anaamua kutulia. Huenda kwamba hizi fujo ambazo zinafanyika saa hii, Harmonize sijui Bango na Kajala na vitu kama hivyo, huoni kama ama si, tunaweza tukaika kama ni sababu huenda Diamond Platnumz ameona hizi fujo kwamba ngoja kwanza nitulie, niache kwanza hizi fujo zipite, then niachie video kwa ajili ya mashabiki zangu, kwa sababu nimeona sasa hivi Diamond sio mtu kwamba wa kupenda zile kwamba fulani kafanya kitu fulani, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, aachie jambo lake. Yaani amekuwa ni mtu fulani kwamba anaweza ka arrange, kwa sababu hata tuliona kwamba tarehe ambayo alitangaza kwamba angeachia EP ya 4 ilikuwa tofauti, kaja ikabadilishwa, japo alikuja kuzungumza kwenye The Switch kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya masuala ya logo, jina na vitu kama hivyo. Lakini kuna baadhi ya doti ambazo unaweza ukaziunganisha hapa kwamba huenda Diamond Platnumz siku hizi amekuwa ni mtu ambaye hapendi sana zile fujo, hapendi muingiliano, kwamba ukimuingilia katika role yake anafanya kama anakupisha hivi. Anawezekana kwamba akawa amepost kabisa kwamba tarehe fulani atafanya kitu fulani, lakini kama kutakuwa kuna mwingiliano mjini hapa, kuna fujo kidogo zinafanyika kama anapisha. Hiyo haiwezi kawa sababu ya Diamond Platnumz kuacha kudrop video yake ama kurelease video moja kati ya video inapatikana katika EP ya 4.
Yes, pengine inaweza ikawa ni sababu pia, kwa sababu ukiangalia wiki hii imeanza kwa joto kubwa, mara huku Bango, mara huku Harmonize anaomba msamaha direct kabisa. Jana kama ulifuatilia Insta story yake alisema "Frida, please take me back." Lakini vile vile pia tunaangalia labda kampisha Rayvanny aweze kwenda mjini na ile swala lake la kufikisha mauzo ya gold katika platform ya Boomplay. Lakini vile vile pia watu wengi labda watakuwa hawakuipa attention kile kitu ambacho alikifanya. Kwa hiyo alihisi video haitaenda kwa ukubwa kama yeye mwenyewe alivyokuwa ana matarajio na biashara yake.
Yote kwa yote, mwenyewe Diamond Platnumz na uongozi wake, management na watu wake wa karibu ndio wanafahamu nini ambacho kimekwamisha kutoka kwa video ambayo alipromise kwamba jana ingetoka video moja ambayo inapatikana katika EP au project yake ya 4. First of all, yote kwa yote tusubirie, huenda ikawa ni leo hiyo video ikatoka, lakini yeye mwenyewe hajazungumza kitu chochote, so tusubirie tuone nini ambacho kitafuata. Huenda ikawa ni leo, kesho, kesho kutwa, ama ikawa sio wiki hii, ikawa wiki nyingine, ama ikawa mwezi mwingine. Ila yote kwa yote, still bado Diamond Platnumz watu wanasubiria kwa video 9 ambazo zimebaki, na Diamond Platnumz inabidi afahamu kwamba ana deni kubwa sana kwa mashabiki zake, na inabidi hata apologize watu kwamba yo kwa kile ambacho amekifanya jana, kwa sababu kuna wengine sio kawaida kuweka bando, ila kuna wengine jana waliweka bando kwa sababu tu kusubiria hiyo video ambayo alipromise kwamba angeachia jana kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Wewe maoni na comment yako ni ipi kwa hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya? Ni kweli amepisha vurugu za mjini ama kuna namna ambayo inaendelea hapa? Huenda labda kuna sababu zake tu mwenyewe za kibiashara, sababu za technically, that's why kwamba hakuachia hiyo video ambayo alipromise na vitu kama hivyo. Tuandike hapo katika uwanja wa comment. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Super Tall Mr Update.